Alasiri ya leo ukiwaangalia timu zote mbili basi zinapita ni kana kwamba zinapiga gwaride ya heshima kwa Gor Mahia, lakini siku ya shughuli hiyo bado ukimwangalia akijimwagia maji pale, na ukiangalia hali ya anga iko shwari kabisa. Ukiangalia kule juu kuna rangi ya samawi, mawingu ni madogo tu ambayo yanatanda kule juu, basi utaweza kujua kwamba
Kamilisha yale ambayo walikuwa wamepanga kufanya, na kama unavyoona wanasalimiana pale kuweza kuanza mchuano wenyewe.
hapa ama kwa kweli wanaweka kitu ndani ya wavu, wanapiga ndani ya wavu hapa. Stima anapata goli la kwanza kupitia mkwaju wa penalti. Naam, inakuwa ni captain mwenyewe kuja kupiga penalti ile. Ametulia sana captain mwenyewe, ametulia sana kuweza kuweka mpira ndani ya.
Kama unavyoona kwamba alimwangalia alivyokaa Odoji, na akamwaga upande wa pili, akamwambia najua mahali ya na Odoji na ndivyo hivyo.
Naam, Vincent Omumbo yule captain
Na wanapata bao la ufunguzi hapa zikiwa zimekatika dakika 10.
letwa kwako, anapiga tamu sana, inajaa ndani. Francis Kahata wa Nyambura kama vile amezoea kupiga mpira wa ikabu,
Naam. Naam.
nafanya jambo la kimaajabu ajabu hapa.
Nadhani kipa wa Western Stima hakutarajia, na kama unavyoona anasherehekea vizuri sana.
Mwangalie mtoto yule
Stephen Otieno hakutarajia.
anaukunja mpira kumwona kipa, kwa maana piga mpira mrefu Francis Kahata, tikisa ndani ya nyavu, toa ndani Francis Kahata, kama vile amekwisha zoea na kama vile tulikuwa tume awali, ukimpa ikabu anafanya mambo. Sasa hivi anafanya maajabu hapa na mpira wenyewe. Tumuone atakavyofanya na ikabu hii. Kumbuka Steven Otieno amekwisha fungwa goli mbali kuliko hapa. Inamiminwa rojo rojo, inajaa ndani ya wavu. Kogalo wanaongoza magoli 2-1. Yule yule beki ambaye ilifanyiwa masiara Wellington Ochieng.
Naam. Amefanya kuwa mambo 2-1 sasa kwa upande wa Gor Mahia.
Naam. Alileta Walusimbi, Ochieng akaugusa ukajaa ndani ya wavu.
Aliugusa tu kidogo
Ulihitaji kuguswa tu kiduchu, unajaa ndani ya wavu, unajaa ndani ya wavu. Mchezaji Wellington Ochieng alichezewa visivyo Wellington Ochieng,
Naam, dakika chache tu zilizopita.
alafu mwenyewe.